Mtazamaji wa SQF, karibu sana kwenye kipindi chetu cha My Specialist. Leo nipo na Dr. John, niko naye hapa, tunaongea mambo machache sana kuhusiana na afya yako, na cha msingi ni wewe tu kufahamu afya yako inaenda vipi na nini ambacho unatakiwa kufanya. Leo tutaongelea hasa kuhusiana na shinikizo la damu. Dr., karibu sana.
Shukrani sana.
Leo tumekaa kwenye gadi tunapigwa upepo kidogo.
Mazingira mazuri kupunguza shinikizo la damu.
Kumbe haya mazingira yanachangia pia.
Mazingira yanachangia. Viko vitu vingi sana ambavyo tutaweza tukaviona na tutavidiscuss ambavyo ni sehemu. Shinikizo la damu linakuja kwenye maisha ya kila siku. Na namna ya kuzuia ni maisha ya kila siku.
Okay.
Kwa hiyo na mazingira pia yanachangia kupunguza
Yanachangia tu kupunguza au kuongeza pia.
Au kuongeza pia shinikizo la damu.
Kwani shinikizo la damu ni nini, daktari?
Kwa hali ya kawaida mwili wa binadamu una damu, na damu ndio inayotakiwa ibebe hewa kutoka kwenye mapafu na kwenda sehemu mbalimbali za mwili. Lakini pia ndo damu hiyo hiyo inatakiwa ichukue taka mwili kutoka sehemu mbalimbali za mwili kuja kwenda sehemu mbalimbali ili kutolewa, kwa mfano kwenye figo au kwenye, kuna kasi ya ile damu kutembea. Hiyo kasi ikiwa juu kwa kiwango fulani ndio tunasema hilo ni shinikizo la damu. Kwa hali ya kawaida mwili wa binadamu hauna namba moja. Kwa nikisema namba moja, kawaida inatakiwa iwe hiyo kasi ya damu kutembea inatakiwa iwe 120 kwa 80. Hizo namba ni nini? 120, moyo, kuna wakati moyo ndio unaosukuma damu, ndio unatengeneza hiyo shinikizo lenyewe.
Sawa.
Ambao kawaida inakuwa sio shinikizo la damu, inakuwa sio ugonjwa. Lakini ikizidi inakuwa kama ugonjwa kama tulivyosema. Moyo una sehemu mbili. Una sehemu ambayo kwanza unajikusanya, unasukuma damu, alafu unatanuka ili damu ijae. Kwa kwenye wakati wa kujikusanya kuna shinikizo lake na wakati wa kutanuka kuna shinikizo lake. Wakati wa kujikusanya ndio inaitwa systolic, ndio hiyo 120, na wakati wa kutanuka ndio inaitwa diastolic, ndio hiyo 80. Kwa hiyo ndio namba ambayo tunaipata hapo.
Okay.
Kwa hiyo tunapima wakati moyo ukiwa umesinyaa na kutanuka ndio 120 kwa 80. Lakini kama nilivyosema, mwili wa binadamu hauna namba moja. Huwa tunasema kuna range ambayo ni hiyo 120 unaweza ukaishusha mpaka kwenye 110. Kuna baadhi ya watu wanakuja mpaka 90 mpaka 100, na hii 80 unaweza ukaishusha mpaka 75, 70. Kuna wachache wanafika mpaka 60, 50. Lakini juu inaweza ikaenda mpaka 129 kwa 85. Sasa tunapoanza kusema kwamba huyu ana shinikizo la damu, ni namba hizo zinapoanza kuzidi sasa kuanzia hapo. Kwa hiyo kuna tafiti na miongozo mbalimbali ya kimataifa, na hasa tunaangalia wa Marekani na Waingereza ndio wanafanya tafiti nyingi sana. Kwa hiyo wanaanzia hapo, wanasema kwamba kuna hatua ya kwanza ambaye mtu anakuwa anazidi kuanzia 130 mpaka 139 kwenye namba ya juu, namba ya chini anaanzia 80 mpaka 85. Tunasema ana aina ya kwanza. Aina ya pili anayeanzia kwenye 130 mpaka 139 na 85 mpaka 90. Hiyo ni aina ya pili. Alafu anaye kutoka hapo sasa, kutoka kwenye 140 kwa 90 kuendelea, sasa huyo ndo kabisa kwamba sasa ana ugonjwa kabisa wa shinikizo la damu ambao tunaita pressure sasa.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, naamini unapata vitu hapa kutoka kwa dokta na umeshaanza kuona sasa ile migawanyiko. Sasa hivi hadi watu nyumbani wana vitu vya kupima vile. Kwa hiyo sasa wameshaanza kugundua ili somo la namba sasa. Namba ikiwa hapa kwamba yuko juu au yuko chini. Yamkini sio wewe lakini mzazi wako au mtu wa karibu yako anakuwa akipima. Daktari, inasababishwa na nini hasa?
Mbali na kwenye kusababishwa tu, hapo kwenye kupima kwa watu pia kuna changamoto. Ningependa kumwelimisha mtazamaji wako kitu kimoja kwamba upimaji wa pressure na wenyewe ambao ni shinikizo la damu unategemea unatumia kitu gani kupima, inategemea unapima wakati gani. Hivyo ni vitu ya msingi sana.
Zamani tumezoea au hata sasa hivi tumezoea kwamba unakwenda hospitalini unakwenda kupima na anakwambia pressure yako iko hivi, lakini hiyo imeonekana sio bora zaidi kujua mtu pressure yake iko namna gani. Kuna watu wanauoga tu wa kwamba nikienda hospitalini nitaambiwa na daktari kitu gani, nina ugonjwa upi. Ile hofu imejulikana kwamba kwa tafiti tofauti imejulikana kwamba ina uwezo wa kupandisha ile shinikizo la damu kutoka kwenye kiwango cha kawaida mpaka kile ambacho kinasema cha kawaida ambacho kinaweza kumwambia daktari kwamba wewe una ugonjwa, kumbe kiuhalisia hauna ugonjwa, ni ile hofu yako tu ya kwamba uko hospitalini. Kuna wengine ambao hawajazoea kuona damu. Amefika hospitalini, bahati mbaya amekutana na mgonjwa akapita, labda alipata ajali, akaona damu tayari akapata hofu, na yeye ukimpima wakati huo huo imepanda kidogo. Daktari akasema huyu anaye ana shinikizo la damu. Sasa kuondoa hayo mambo, tafiti zimekuja na viwango tofauti tofauti, namna tofauti tofauti ya kupima hata hiyo shinikizo la damu. Kwa kwanza tunasema hiyo uliokuwa unasema ya kupima nyumbani.
Sawa.
Na ndo swali ambalo sasa hivi tunalitumia sana. Akija mteja ofisini kwangu, nimempima au amepimwa kutoka mapokezi, ameambiwa kwamba presha yako, shinikizo lako liko labda 140 kwa 90, ambao kutokana na nilivyoeleza hapo awali ni kwamba imezidi.
Imezidi.
Nitamuuliza, je, nyumbani, je, una tatizo la presha kwanza? Kama anafahamu, kwa sababu bahati mbaya presha haiumi. Watu wanakuja hospitalini kwa matatizo mengine.
Ndo anagundulika kuna pressure.
Kwa ndo wanagundua kwamba kuna pressure. Kuna vingine nitaviongea baadaye, utanikumbusha kwenye matatizo haya ya kugundua pressure. Lakini kwa hiyo huyu mtu amekuja amesema kwamba nimemwangalia ana 140 kwa 90, nitamuuliza kuna shida ya pressure, ananiambia hapana, sina shida ya pressure. Umeshawahi kupima? Naambia nikipimaga naambiwa iko sawa. Naambia sasa jaribu kufuatilia pressure zako nyumbani zinakuwaje. Hebu pima mara kwa mara ukiwa nyumbani uone inakuwaje. Hiyo ni aina bora nyingine ya kupima kulinganisha na ya kupimia ofisini.
Wakati mwingine mtu akifika hospitalini ana paniki, pressure inakuwa juu, lakini nyumbani ametulia, sehemu nzuri ya kupima.
Aha, ndio. Inakuwa iko sawa. Inakuwa iko sawa. Sasa hiyo ndo tunaita home based measurements ambayo ni bora zaidi kuliko ile ya ofisini ambayo anapimia akija mgonjwa akiwa hospitali. Lakini nyingine ni ile ambayo wenzetu wameendelea zaidi. Wana kifaa ambacho wanakufunga ambacho unakuwa unafanya kwenye shughuli zako za kawaida, chenyewe kinakuwa kina kucheki pressure yako. Sasa hiyo wanaita ambulatory. Ni kwamba ukiwa unatembea unafanya shughuli zako, chenyewe kinakuwa kina rekodi tu pressure yako na kinatafuta wastani. Kwa hicho ndo bora zaidi kabisa kuliko hii zingine namna hizi mbili za kupima pressure. Kwa hiyo tumepata kuna namna tatu hapa. Kuna ya ofisini, kuna ya nyumbani na kuna ya ambayo unakuwa unatembea nayo masaa 24.
Ya ofisini.
Kwa bora zaidi ni ya masaa 24, lakini inayofuata ni ya nyumbani ambayo anapima mara kwa mara, na alafu inakuja ya ofisini ambayo sasa hivi hatuitumii sana na miongozo mingi inasema hapana, tusiendekeze hii. Kwa hiyo kwenye swali lako la kwamba
Inasababishwaje?
tunasababishwa na nini, inakujaje hii?
Inakujaje?
Viko vitu vingi sana ambavyo vinasababisha pressure. Nikianza kwa magrupu makubwa mawili, naweza nikasema kuna pressure ambayo ni inatokana na kurithi na kuna pressure ambayo mtu anaipata tu kutokana akiwa mkubwa. Hii ya kurithi ina sababu zake tofauti tofauti, na hata miaka ya mtu ambaye anakuwa na pressure hii ni tofauti pia. Kwa hatutegemei mtoto akawa na shida ya pressure. Kwa kuna umri fulani ambao hatutegemei mtu huyu awe na shida ya pressure au shinikizo la damu tunavyosema. Miaka mpaka 25, 30 hatutegemei uwe na shida ya pressure. Ukiwa na shida ya pressure, akija kijana kwangu ana miaka 30 alafu ana tatizo na amepima pressure zake labda mapokezi au amekuja amepima kutoka nyumbani na ameonekana kwamba ana shida, ana pressure zake ziko juu, nitabidi nimuulize mara mbili, ushai kupima hii tatizo tena? Akiniambia ni ndio na kweli ndio iko hivyo, naanza kufikiria vitu ambavyo vinaweza vikasababisha. Kwa hiyo hiyo nitamweka kwenye kundi la kwamba yeye ana tunaita primary hypertension. Secondary hypertension, samahani. Inaitwa secondary hypertension. Ni pressure inayotokana na Ugonjwa mwingine. Kwa magonjwa ambayo yanaweza kuleta pressure kwa katika umri huo, kuna magonjwa ya figo ambayo yanaweza kuleta pressure katika umri huo, lakini pia kuna magonjwa ya vichocheo mwili, hormones, yanaweza kuleta matatizo ya adrenal gland, pia thyroid gland yanaweza kuleta tatizo hilo kama pressure. Na kuna homoni zingine ambazo pia zote zikiwa zisipokuwa katika msawazo sahihi zinaleteleza shida ya pressure. Kwa nitaanza kumfanyia tafiti kujua kwamba je, ana vitu hivyo kabla sijasema kwamba ni pressure ambayo ni primary. Primary ni kwamba hatujui imetokea kwenye nini. Sasa ndo hapo tunasema kwamba je, ana familia ambayo ina shida ya pressure, Yeye ni kurithi.
Kurithi.
Yeye mwenyewe anaweza kawa, wewe uko hapo na mwili wako mzuri, lakini kuna wengine ambao mazoezi hapana, na mwili ambao ni mkubwa, kwa mafuta yamekuwa mengi. Kuna mambo ya alcohol, pombe, kuna mambo ya sigara. Vyote hivi vyote vinachangia kwenye kuleta shinikizo la damu. Sasa hii ni primary, haina ugonjwa mwingine unaoleteleza hii shida ya pressure.
Okay.
Yes.
Ni formula nzuri, ni kama tu huwezi kwenda sekondari bila kupita primary. Kwa hiyo sekondari, kitu ulichokisema hapa ni kwamba secondary ni ule unasababishwa na kitu fulani. Yaani kuna kitu alafu ndo uje shinikizo la damu.
Naam.
Kwa daktari, hii sasa mtu akigundua, maanake tumeshasema hamna dalili, haumwi. Yaani pressure huwezi kuumwa. Lakini tukija kupima, labda umeenda kupima na ugonjwa mwingine ndo tunaona huyu mtu ana pressure. Hii mtu aweze sasa kumaintain sasa hii pressure yake au kumaliza kama inawezekanika, anatakiwa afanye nini?
Nashukuru. Swali zuri lakini gumu kidogo. Kumaliza, kuna tafiti bado zinaendelea kwa kujaribu kuona kama mtu anaweza akamaliza. Wale wa ambao nimewasema wana secondary, mfano mtu ana magonjwa ya mishipa ya damu ambayo kwa kitaalamu kuna magonjwa yanaitwa renal artery stenosis, inaweza ikaleta ikampa mtu shinikizo la damu mbali na magonjwa ya figo yenyewe. Lakini hii ni mishipa ya damu ambayo inapatikana kwenye figo pia. Huyu mtu kuna ambao wanaweza wakaenda mpaka wakatolewa figo ili tu kuweza kuweka pressure zao katika hali sawa. Lakini pia kwa yule ambaye anakuwa imekuja kwa sababu ya homoni zingine tofauti tofauti, anaporekebisha ile homoni, mfano kama labda alikuwa na issue ya tatizo la tezi ya thyroid, akifanyiwa labda upasuaji kwa ajili ya kutoa tezi ya thyroid, labda ni nusu au ni yote, basi na shinikizo la damu linatulia. Kwa wale ambao ni secondary, unatibu ule ugonjwa ambao unaleteleza tatizo, alafu na tatizo la damu lenyewe, shinikizo la damu lenyewe pia linatulia. Lakini kwa wale ambao ni primary, ni rahisi kuzuia kuliko kutibu. Kuzuia ni pamoja na hivyo, nimesema kwamba moja ya vitu ambavyo vinachangia kati tumeanza kipindi chetu ni pamoja na mazingira. Pamoja na mazingira. Kwa hiyo kama unafahamu, kuna msemo ambao tunawaambiaga wazee siku zote kwamba huyu mzee amestaafu, ameanza biashara, atakufa mapema. Atakufa mapema. Nini tunamaanisha? Au unakuta wazazi wanamwambia mtoto au kijana kwamba unamsumbua babako, unamsumbua mamako, utamuua wewe. Wanamaanisha nini hasa? Wanachokiamaanisha ni kwamba huyu mtu au ile biashara itampa stress. Ikimpa stress atapata shinikizo la damu. Akipata shinikizo la damu ndilo litakalomuondoa. Na hasa lisipo dhibitiwa vizuri ndio litakalomuondoa mwisho wa siku. Kwa hiyo hapo tushapata njia tofauti tofauti za kuweza kupunguza au kuzuia ya hili tatizo. Kwa mtu yule ambaye ana stress, nitamwambia jaribu kuangalia namna gani ambavyo unaweza kucontrol stress. Mtu ambaye ana mwili ambao ana maisha ambayo sio rafiki. Maisha, nikisema maisha ambayo sio rafiki ni yale hayana mazoezi, anakula vyakula ambavyo ni vina mafuta mengi, hajishughulishi, mwili wake hauna Hauna utaratibu wa kuchoma mafuta ambavyo yanatakiwa, mafuta yale yanakwenda kukaa katika mishipa ya damu na ndio mwanzo mwingine mkubwa sana wa hilo shinikizo la damu. Kwa hiyo mtu unaweza ukazuia kwa kidogo tu kufanya mazoezi kidogo, basi ukachoma mafuta ya kutosha, usile mafuta zaidi, usile wanga zaidi ambao hauhitaji, na ukapunguza hilo tatizo. Lakini ikifikia wakati kwamba sasa ndo imeshindikana kufanya hivyo vitu na bado au umeshavijaribu kuvifanya na bado pressure inakuwa iko juu, sasa unahitaji msaada, na msaada ni matibabu. Kwa hiyo huwa kawaida inashauriwa hivi, akija mteja ofisini, amekuja hospitali, nimempima na nimemwona ana kiwango fulani cha labda 140 au 150 kwa 90 cha shinikizo la damu. Nitamwambia embu, akiniambia pia kwamba hajawahi kutibiwa na hajawahi kuambiwa, nitamwambia embu jaribu kuona kupima, alafu badilisha utaratibu wa maisha yako. Kama unatumia vileo, achana na vileo. Kama unatumia sigara, achana na sigara. Kama unatumia chumvi nyingi, achana na chumvi nyingi. Punguza sana mafuta na vyakula vya mafuta, lakini pia fanya mazoezi. Hii tunaita lifestyle modification. Ni mabadiliko ya kimaisha ambayo mtu anayafanya, na haya tafiti zinaonyesha kabisa kwamba yanasaidia sana kupunguza shinikizo la damu. Kwa hiyo nitamwambia fanye hivi angalau kwa miezi 6, alafu akiwa anaendelea kupima. Kwa hiyo ninamfuatilia mteja huyu ili aweze tuweze kuona je, hili tatizo lake linapungua au linaongezeka. Na tukifika kipindi cha miezi 6 lakini bado na yeye ananiambia kwamba nimefanya vile ambavyo umenielekeza vizuri na bado ninaona kwa mimi naona nikifanya kipimo naona bado presha zake ziko juu, basi mgonjwa huyu namshauri kwamba tafadhali ninaomba uanze dawa, kwa sababu tumeshindwa kuicontrol au kuidhibiti hii presha yako kwa kutumia mabadiliko ya kimaisha. Kwa vitu vyote hivyo ambavyo nimevisema vinakwenda sambamba kwa ajili ya kuzuia na kupunguza uwezekano wa kupata shinikizo la damu.
Je, inakuwaje mtu ambaye akigundulika tu leo ana pressure anaanza dawa bila kufuata labda aidha ni mazingira au labda kuna wakati ule labda pale hospitalini ameona tu vitu fulani lakini akapimwa akaona ana pressure, basi akaanzishiwa dawa. Huyu mtu madhara yake yanakuwaje?
Kuna miongozo inatuambia hivi. Kuna vitu ambavyo inabidi uvifuatilie kwanza ambavyo ni vema kuvijua ili kuweza kusema kwamba unamwanzishia mteja wako dawa. Mfano sasa hivi sijakupima wewe, lakini labda nifikirie kwamba uko sawa, hauna shinikizo la damu. Sasa hivi hapa labda Tanzania tuna amani, ingekuwa tuko nchi zingine labda tukasikia risasi zimepigwa au moto umewaka au ving'ola vya ajabu vimetokea, tutapata taharuki. Presha yetu na mapigo yetu ya moyo yatapanda kidogo. Yanapanda kidogo kwa sababu mwili wetu bado una uwezo wa kudhibiti hivi vitu. Mwili kushindwa kudhibiti hii presha na mapigo yako ya moyo, huo ndio ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo mtu akija hospitali akaona vitu vyote hivyo, hata kama akipata hiyo taharuki, kuna kiwango ambacho kinakubalika. Sawa, ndio hiyo nasema isiwe juu ya 140. Nilikutajia zile hatua tatu. Sawa. Kwa anaweza akatoka kwenye 120 akaenda kwenye 135, akaenda kwenye 139. Lakini huyu mtu kawaida yake huwa ni 110 au ni 120. Sawa? Imepanda. Lakini kwa upandaji wake upo katika hatua ya kwanza au ya pili ya shinikizo la damu, lakini bado haijafika ile kusema kwamba kweli anahitaji matibabu. Sasa huyu tunamwangalia, anawezekana akawa na tatizo kweli au ndo linaanza au ni mshtuko. Kwa hawa ndo watu ambao unasema kwamba hebu fuatilia kidogo. Mimi kwa huu utaratibu nimejiwekea mimi pia. Akija mteja ambaye ana miaka 40, 35, na yeye pia nitamwambia kitu hicho hicho kimoja kwamba ninaomba ufuatilie presha yako. Sitamwanzishia dawa kwa sababu dawa hizi Mnabidi mkubaliane na mteja kwamba nimeshindwa kucontrol pressure yangu kwa njia za mabadiliko ya kimaisha. Mteja anabidi akubali hili. Akilikubali hili ndipo ambapo ataweza kukubali kuchukua dawa na kunywa dawa kwa usahihi. Mteja asipolikubali hili ataacha dawa, na akiacha dawa mimi kama daktari nimefeli hapo. Kwa hiyo lazima nimpitishe kwanza kwenye hatua za kusema za makubaliano ambazo na yeye atakuwa anazishuhudia kwamba tumefanya hivyo, tumefanya hatua 1 2 3 na kufikia hatua kwamba unabidi uanze dawa. Lakini wapo ambao siwapitishi hapo. Amekuja kwangu mteja labda samani, na kuchukulia mfano wewe. Amekuja kama wewe ulivyo kwa age yako, alafu una pressure ya 170. Hata kama ni mshtuko hauwezi kupeleka kwenye 170. Sawa eh? Au ana 160, 180. Hata kama ni mshtuko hauwezi kukupeleka kwenye 160, 180, 170. Haiwezekani. Kwa hapo tayari moja kwa moja kuna shida. Kwa kulikoni nikwambie anza kufuatilia kufanya mazoezi, hii haiwezi kushuka kwa mazoezi. Yeah. Kwa hiyo nachukua uamuzi wa kukushauri na kukanse kwamba sasa tunabidi tuanze matibabu kwa sababu hii tunayoiona hapa ni kubwa mno. Na hii inategemea hasa kwamba tumefanya vipimo pale hospitali na tunakiamini kipimo chetu kwamba hakidanganyi. Sawa, kwa sababu pia vipimo vinaweza vikadanganya au mchukuaji anaweza kawa sio sahihi. Kwa kuna wakati ofisini inanilazimu naambia mteja pumzika kwanza, nirudie tena. Na nikirudia nakuta iko hivyo hivyo, nasema hapana, wewe inabidi uanze dawa. Kwa kuna kiwango ambacho tunasema kwamba ni kikubwa sana. Juu ya 170, 160, 170 ni kubwa sana kuishusha kwa kutumia mazoezi tu. Yes.
Ulisema nikukumbushe kuna vitu.
Aha, kuna watu ambao huwa wanakuja hospitali wanasema mimi pressure yangu huwa nikiwa na malaria. Pressure yangu mimi ni ya malaria. Kwa nitaka nikukumbushe kwamba pressure haiumi. Pressure haiumi. Na kuhakikishia ukifanya tafiti tu ukaenda sokoni pale Samunge labda au stendi, ukapima ukasema tu mimi napima pressure bure, sawa. Watu wengi sana watakuta wana shinikizo la damu, pressure za 200, 170, na watakwambia mimi siumwi. Na ni kweli hawaumwi, hawasikii chochote kile. Lakini mwili wetu Mwenyezi Mungu alivyotuumba una uwezo wa kustahimili mabadiliko ya ndani yake kwa muda fulani. Huwa nawapaga mfano mdogo wateja wangu kwamba ukifika nyumbani, chukua, hata sasa hivi ndugu mtazamaji unaweza ukafanya hichi kitu. Chukua kidumu cha lita 1, kijaze maji, alafu kishikilie mkono wako namna hii. Dakika moja ya kwanza, ya pili, ya tatu, utashikilia tu vizuri bila shida yoyote, hakuna tatizo. Lakini muda unapozidi kwenda, hichi kidumu kitakuwa kizito sana. Utaanza kutetemeka. Ndivyo jinsi ambavyo mwili wetu ulivyo. Kwa kuna hatua fulani ambazo wewe una shinikizo la damu liko juu, lakini mwili unajitahidi sana, viungo vyako vinajitahidi sana kuweka katika hali sawa. Lakini mwisho wa siku vitakuja vinachoka. Na vikianza kuchoka sasa ndipo utakapokuja hospitalini ukiwa na dalili sasa. Sasa hiyo ni tayari ushachelewa. Ndio tunasema kwamba unakuja hospitalini, tulikuwa na huyu mtu juzi tu hapa, lakini leo kapata stroke, ilikuwaje? Leo kapata kiharusi, ilikuwaje? Leo kapata shambulio la moyo, ilikuwaje? Ni mambo kama hayo. Anakuja mtu hospitalini, macho ndo haoni. Kwa nini? Anaambiwa ni pressure. Imekuwaje? Mbona sikuwa na shida ya pressure? No, pressure ulikuwa nayo kwa sababu hatuna mazoea ya kupima. Kwa hiyo na pressure haiumi, ni ugonjwa ambao unakuangamiza taratibu taratibu. Mwisho wa siku unakuja hospitalini ukiwa tayari una matokeo mabaya yaliyosababishwa na pressure.
Mtazamaji, naamini unapata vitu hapa na daktari anafunguka kwa uwazi zaidi. Yamkini kuna mambo mengi ambayo uko nayo, lakini unaweza ukatuandikia hapo katika ukurasa wa comment. Kama kawaida, daktari atarudi kuyajibu, au pia kama unahitaji kuonana na daktari, daktari tutakupatia namna gani unaweza ukaonana na daktari. Kwa hiyo usisite ukiwa na swali. Daktari, kwa kumalizia, kuna watu wanasema kuna baadhi ya dawa za pressure zinawaletea vidonda vya tumbo.
Hii imekaaje?
Kwa ufupi kabisa, umeuliza vidonda vya tumbo, lakini ziko tunasema matokeo tata tofauti tofauti kwa kila dawa. Kila dawa ina matokeo tata yake. Lakini sio kila matokeo tata lazima yatokee kwa mtu fulani. Na dawa ambayo wanaweza kawa wanailaumu hasa ni Junior Aspirin, ambayo ni dawa ambayo yenyewe kama yenyewe haitumiki kushusha shinikizo la damu, ila inatumika kusaidia kuzuia damu isigande. Kuna namna ambavyo inafanya. Mteja ambaye ana shinikizo la damu, kama nilivyokwisha kusema, moja hapo ni mafuta ambayo yanasababisha shinikizo la damu, anakuwa yuko kwenye hatari kubwa sana kupata mashambulio ya moyo. Na mashambulio ya moyo huwa yanatokea kwa mishipa ya damu kuziba. Kwa hiyo huwa tunawapa hizo dawa kwa ajili ya kuzuia mishipa ya damu isizibe. Sasa aspirin ina jinsi ambavyo inafanya kazi na kuleta athari katika utengenezwaji wa uteute ambao unazuia au unalinda kuta za tumbo. Kwa hapo ndipo ambapo inakuja swala la kwamba madonda ya tumbo. Lakini na ndio maana inaitwa junior. Aspirin ya kawaida ina 300 miligram, lakini ujazo wake ni 300 miligram, hii nyingine ujazo wake ni 75. Baadhi ya watu watasema hivyo kweli sawa, na ni kitu ambacho ni sahihi, lakini sio kwa watu wote na sio kwa asilimia kubwa sana. Ukimpata mtu ambaye ana shida ya hivyo, kuna dawa mbadala ambayo inaitwa Clopidogrel ambayo tunampatia. Kwa naye pia ata benefit vizuri tu, atanufaika na tutamzuia, tutamlinda asipate hayo mashambulio ya moyo.
Daktari, mimi nakushukuru sana, tumekaa kwenye garden hapa tumezungumza. Naamini sio haitakuwa mwisho wa kufika hapa au ya kuzungumza na wana SQF. Kwa mimi nikushukuru sana kwa kufika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo nimemalizana na daktari kwa wakati huu. Kwa hiyo kama una swali, una maoni, daktari anapatikana NSK Hospital. Ukifika pale Dr. John yupo atakusaidia, na sisi kama una swali utaandika hapo na daktari atakuja hapa. Bado ana mambo mengi kama ulivyomsikia, bado kuna magonjwa mengi ambayo yapo, anaweza akatusaidia namna gani tunaweza tukaepukana nayo kabla hayajawa makubwa. Mimi ni Samuel Daudi, nyuma ya kamera yuko Sumat Joseph. Mpaka wakati mwingine.